Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Na mtazamaji wa SamMisago, hatimaye safari ya kutokea Dar es Salaam mpaka kufika Tanga ambako ndiko nyumbani kwa marehemu King Majuto tayari imeshakamilika, na hapa ndipo nyumbani kwa King Majuto. Kama unavyotazama, umati wa watu walikuwa hawajalala bado, na sasa hivi ni takriban saa 7, lakini bado watu hawajalala na wapo tu kwa ajili ya kusubiria mwili wa marehemu King Majuto. Na mpaka hapo ambapo umewasili, kama ambavyo ulivyotazama vile, watu walikuwa wanatamani hata kugusa tu lile jeneza. Kulikuwa kuna fujo kidogo kuwarudisha watu nyuma kwa ajili ya kupata nafasi ya mwili kupita, kwa sababu watu wa Tanga wameonyesha mapenzi ambayo walikuwa nayo kwa mzee King Majuto na wakatamani hata kuligusa lile jeneza. Watu wamekuwa wakitamani kuligusa kama lile jeneza. Kama uliangalia vizuri kwenye zile video, basi utakuwa unaona watu wanarukia lile jeneza kujaribu tu hata kuligusa. Ni jinsi gani wanatanga wana mapenzi na mzee wetu King Majuto, na hii ndiyo hali halisi ambayo iko hapa nyumbani kwa sasa. Kama unavyotazama umati wa watu, tayari mwili wa marehemu umeshafikishwa nyumbani. Endelea kuwa karibu na SamMisago ili kuendelea kupata update zote ambazo zinatokea huku Tanga. Naam, kama ambavyo unatazama watu wanatamani kuingia ndani, lakini nafasi ya kuingia ndani ni ndogo sana, na hivyo watu wamezuiliwa kwa nje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata nafasi ya kutulia, lakini watu ni wengi sana. Na hapa karibu niko na moja miongoni mwa vijana bana, kwa unaitwa nani?
Naam, salamu alaykum. Naitwa Mahmudu Habibu.
Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wakazi wa hapa. Tumeona mmefikia mpaka saa 7 mkiusubiri mwili wa marehemu King Majuto. Alikuwa akiishi vipi na watu wa hapa?
Yule mzee alikuwa akiishi vizuri sana na watu, ni mchangamfu, ni mcheshi na tulipenda CD zake. Kwa kweli ni mchangamfu kwa kweli, kwa ishi na watu vizuri sana. Ndio.
Wakati unapata taarifa hizi, ni kitu gani kilikuja kwa haraka kabisa kichwani?
Yaani kwanza nilipata na mshtuko mkubwa sana. Mshtuko nilipata ni mkubwa sana, na baada ya hapo yani mtihani mkubwa sana. Huyu mzee ni mtu muhimu hapa Tanzania na ni mtu muhimu kwa kila mtu.
Pole sana msiba.
Asante sana.
Lakini tukisogea karibu hapa, yupo miongoni mwa watu ambao waliwahi kufanya kazi na marehemu King Majuto. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Pole sana msiba.
Asante sana.
Tumekuja Tanga kwa ajili ya kuzika. Sofa, taarifa za msiba kwa mara ya kwanza kabisa ulizipokea ukiwa wapi?
Nimezipokea nikiwa Dar es Salaam.
Na kitu gani kwa mara ya kwanza kabisa kilikuja?
Ni mshtuko tu kwa sababu mimi namfahamu Majuto ni kipindi kirefu. Watu wengi wanafahamu kama mimi nifanya kazi na Majuto kipindi kirefu sana.
Nimekaa hapa Tanga karibu miaka 5 6 hivi nikishiriki kwa naye. Nikasafiri kwenda Mbeya nikiwa naye. Kwa hivi alikuwa, wacha kuwa rafiki yangu, alikuwa kama ndugu yangu vile vile.
Wewe ni miongoni mwa watu wamepata nafasi kubwa sana ya kuishi naye kwenye maisha kipindi yuko hai. Hata hebu tuelezee hata kidogo kwa ufupi, King Majuto alikuwa ni mtu gani nje ya filamu?
Alikuwa ni mtu wa kawaida kwa sababu ucheshi ilikuwa ni kipaji chake. Pamoja anakuwa ni mtunzi lakini ni mcheshi. Kile vile vitu viko ndani ya damu. Kwa hivyo huwezi kumzuia Majuto kufanya chochote wakati wote.
Hakika ameacha pengo kubwa sana kwenye filamu, lakini ni kitu gani unakikumbuka sana kwake na kitachelewa sana kukisahau, hata mara nyingine kinaweza kutokisahau kabisa?
Kwanza ujasiri wake wa kuwa mwepesi sana kudai haki, kusema jambo ambalo la haki, alikuwa anadai sana haki. Alafu kitu kingine alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujituma. Kwa hivyo kwa kupitia hivyo vitu viwili mimi nitakuwa navikumbuka kila siku.
Pole sana msiba.
Asante sana.
Asante sana pia kwa muda wako.
Asante sana.
Okay.
Tuliotoka Dar es Salaam, tafadhali naomba tuje nyuma ya tenti huko.
Kwenye msiba Tanga kwa ajili ya maziko ya King Majuto tumekutana pia na miongoni mwa watu ambao wamefanya filamu kwa muda mrefu, ni wakongwe pia kwenye tasnia ya filamu, Mzee Chilo.
Wasanii wote tuliotoka Dar es Salaam, tafadhali, waliopo kwenye magari na wale wako ndani watoke,
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Pole sana na msiba.
tuje huku nyuma ya vyombo huku kwenye tent tuweze kuzungumza.
Hakika miongoni mwa watu ambao ni wakubwa, ni wakongwe, wanazidi kupungua kwenye tasnia, na unaipokeaje hii?
Wasanii waliotoka Dar es Salaam tafadhali, Niva, naomba uendelee na matangazo.
Kwa machungu makubwa sana.
Nadhani mmesikia tangazo la Mheshimiwa Rais, wasanii wote tunahitajika huku,
Kwa machungu makubwa sana. Ni pigo tumelipata la aina yake.
Pole sana. Wakati unapata taarifa ulikuwa wapi?
na kwa sasa
Nilikuwa Mombasa.
nimwachie MC aendelee.
Nilikuwa Mombasa kwenye shughuli ya mtoto wa ndugu yangu ambaye anakwenda Maka kuhiji.
Naomba wasanii wote, kama upo kwenye gari
Na ulivyopata taarifa kitu gani ulianza ulikifanya kwa haraka?
Kwa sababu aliyenitumia ni mtu ambaye ni mkweli, nikajua sasa hii ni kweli, sio utani, sio uvumi kama siku za nyuma.
ama upo ndani au umekaa hapa nje, unahitajika uje huku kwenye tent ndani, tunasubiria na mheshimiwa wetu na viongozi waliopo Tanga.
Pengo la King Majuto kwenye tasnia ya filamu ni kubwa, lakini ni kitu gani unakikumbuka sana kwenye maisha yake ya enzi za uhai wake?
MC.
Kubwa sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, ni mcheshi, ni mwepesi kufanya kazi. Hakuna aliyemwendea kwa ajili ya kazi akamwambia hapana. Hakuwa na tamaa yoyote. Hakuwa na tamaa ya hela wala ya kufanya kazi.
Hebu tukumbushe labda ushauri gani unakumbuka sana alishawahi kukupa kwenye tasnia ya filamu?
Sana aliniambia pamoja na tasnia, lakini nisimsahau Mwenyezi Mungu.
Pole sana.
Swali, asante sana.
Pole sana. Ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu, chochote cha kuambia?
Mimi naambia wafanye subira, lakini waendeleze yale ambayo ameyafanyia ya kuheshimu watu, kuwapenda watu, kuwasaidia watu.
Asante sana kwa muda.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.